Katibu wa idara ya uhamasishaji na chipukizi UVCCM Taifa, ndugu Edna Lamek ametoa taarifa ya kikao cha kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la UVCCM Taifa na majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi wa chipukizi wa CCM Taifa ngazi ya mkoa na taifa. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Katibu uhamasishaji na chipukizi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, niko mbele yenu leo na kutangazia umma kwamba kikao cha kamati ya utekelezaji ya UVCCM Tanzania inayoongozwa na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Comrade Mohamed Ali Kawaida kimeketi hapa makao makuu yake Dodoma, na kikiwa ni kikao halali, kikao cha kikanuni ambacho kwa kauli moja tunawapongeza viongozi wetu kwa kazi kubwa wanaoifanya. Kwa dhati kabisa ya moyo, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi unampongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Aidha unampongeza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Visiwani na rais wa awamu ya 8 Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na mambo mengine, kikao hiki kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kufanya mapitio na mwenendo wa uchaguzi wa chipukizi wa CCM kuanzia ngazi ya matawi mpaka ngazi ya wilaya, ambao tunayo furaha kabisa kuambia kwamba umekamilika. Na nitumie nafasi hii kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kuwapongeza viongozi wetu wote Tanzania bara na Tanzania visiwani kwa kuweza kufanikisha zoezi hili kwa umakini mkubwa na kuwapata viongozi wa chipukizi kwa ngazi hizo ambao sasa hasa kwa ngazi ya wilaya wanakuwa moja kwa moja ni wajumbe wa mkutano mkuu wa chipukizi wa CCM kwa ngazi ya taifa. Na hivyo basi, katika hatua nyingine, kamati yetu ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa imefanya mapitio ya majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi wa chipukizi wa CCM kwa ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa kwa nafasi mbalimbali. Aidha kutoa mapendekezo pamoja na kuwateua wagombea wa nafasi hizo kama ifuatavyo. Nitaomba niwasomee sasa kwa listi ya walioteuliwa katika mikoa yote 32 ya Tanzania. Walioteuliwa, ninaanza na mkoa wa Arusha katika kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ngazi ya mkoa. Ni ndugu Ikra Ramadhan Mohamed, ndugu Faith Fred Lucas, ndugu Michelle James Peter, ndugu Janet Petro Felician, ndugu Lightness Sifaeli Musa, ndugu Prosper Teuntule Nkwandale na ndugu Mohamed Rajabu Hekaheka. Hawa wameteuliwa kwa ngazi ya mkoa wa Arusha katika kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi kwa mkoa. Mkoa wa Dar es Salaam ni ndugu Ramia Ramadhani Ponera, ndugu Faisal Mohamed Omar, ndugu Ryan Yusuf Mohamed, ndugu Abubakar Saad, ndugu Zachius Andrew Ngesean na ndugu Shamsa Amani Rashid. Mkoa wa Dodoma walioteuliwa ni ndugu Ayman Ali Salum, ndugu Maureen David Pallangyo, ndugu Patricia Evaristi Pasco, ndugu Derek Wilfred Mgonela. Aidha, kwa mkoa wa Geita walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ngazi ya mkoa ni ndugu Baraka John Elias, ndugu Christina Grayson Ngongi, ndugu Katunzi Deogratias Mariko, ndugu Mariam Peter Mseti na ndugu Donalis Gideon Manumba. Mkoa wa Iringa walioteuliwa kugombea nafasi hiyo ni ndugu Ndaso Mlula Chogomelo, ndugu Karin Joakim Makombe, ndugu Charity Marcelino Mwaipwisi. Mkoa wa Kagera ni ndugu Husna Mfuruki Yasin, ndugu Rosina Wokusima Egedius, ndugu Margaret Alfonsi Mwiru, ndugu Brian Isaac Mwakisu na ndugu Shidu Kaizilege Hassan.
Mkoa wa Kaskazini Pemba, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ni ndugu Ali Abdalla Saleh, ndugu Haitham, ndugu Halith Makdam Hassan, ndugu Salim Isa Nasr na ndugu Farhat Said Juma. Ngazi mkoa wa Kaskazini Unguja, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ni ndugu Ahlam Masur Amir, ndugu Ayam Omar Mohamed, ndugu Haitham Mustafa Swale na ndugu Zainab Masud Said. Mkoa wa Katavi, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ni ndugu Samuel Paul Mihambo, ndugu Teia Agustino Nkonge, ndugu Charles James Jacobo na ndugu Gracious Oswald Masawe. Mkoa wa Kigoma ni ndugu Jackson Joram Edwin, ndugu Mwangaza Ibrahim, ndugu Tekla Goodluck Kilaga, ndugu Yahaya Hamisi Amani na ndugu Zainab Hamisi Amani. Mkoa wa Kilimanjaro ni ndugu Sharon Daud Rayaula, ndugu Barnaba Grayson Barbato, ndugu Harris Daniel Mahamka, ndugu Insult Magile Dishon, ndugu Johnson Jeremia Urasa, ndugu Joshua Fespa Lema, ndugu Ryan Goodluck Mkorani, ndugu Elia Amani Limo. Mkoa wa Kusini Pemba, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ngazi ya mkoa ni ndugu Amina Masud Juma, ndugu Zuhra Khatibu Haji, ndugu Nailat Yahaya Hamimu, ndugu Habib Suleiman Habibu na ndugu Ibrahim Mohamed Rashid. Mkoa wa Kusini Unguja, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ni ndugu Firdaus Vuai Hamisi, ndugu Wilson Baraka Filemoni, ndugu Ayman Mustafa Abdalla, ndugu Abubakari Kasim Ali, ndugu Kauthal Abdalla Abdalla, ndugu Nasmai Simai Juma. Mkoa wa Lindi ni ndugu Emmanuel Mathias Paul, ndugu Fadhili Mustafa Shahame, ndugu Hamisi Fakih Ismail, ndugu Pansieni Sifuel Kisamo. Mkoa wa Magharibi, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ni ndugu Atka Juma Hassan, ndugu Naifif Abdurrahman Rahim, ndugu Rakaya Maktuba Haji, ndugu Barkale Selmani Ibra na ndugu Abdul Hamid Mohamed Ali. Mkoa wa Manyara, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ni kama ifuatavyo: ndugu Dimples Said Mohamed, ndugu Fadhili Abdulaziz Lucas, ndugu Faraja Jacob Molam, ndugu Jacob Jacob Bura, ndugu Abdi Swalehe Abdi, ndugu Brighton Hamisi Sule, ndugu Abdi Swalehe Abdi, ndugu Daniel Pascal Yona, Monica Atanas Andrea, Glory John Laurent, Nelson Paul Sanka, Redeguda Pasco, Sabra Zahil Said, Steven Neema Steven, Walda Amiri Doto. Mkoa wa Mara, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ngazi ya mkoa ni ndugu Karen G Mumbara, ndugu Jessica Jessica Mbogo, ndugu Petro John Lamek, ndugu Nyabaroti D John na ndugu Farhia Shaban Hatibu. Sasa ni mkoa wa Mbeya, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ni ndugu Gladness Leonard Silimp, ndugu Humphrey Hunter Mwakifuna, ndugu Johnny Wenson Poto, ndugu Nexta Enoch Nzela, ndugu Omega Paulos Malila, ndugu Rose John Ndomba, ndugu Samuel Robert Sangiau, ndugu Sofia Filemoni Ngalasa, ndugu Ignaus A Chiwangu na ndugu Winfrida Samueli Lali. Mkoa wa Mjini, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ngazi ya mkoa ni ndugu Abdulrazak Abdalla Mohdi, ndugu Azmina Ame Suleiman na ndugu Hidaya Muhamed Makame. Mkoa wa Morogoro, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ngazi ya mkoa ni ndugu Elia Samuel Kasume, ndugu Kisena Mabula Muba, ndugu Jorin Peter Msekela, ndugu Joyce Emmanuel Deodatus, ndugu Johnson Joseph Ngalawa, ndugu Lisa Selemani Mauza na ndugu Lisa Petro Daud. Mkoa wa Mtwara, walioteuliwa ni ndugu Ali Alia Mbango, ndugu Agnes Andrew Mugez, ndugu Firdaus M. Abdalla, ndugu Geoffrey Deogras Rahisi, ndugu Patrick Nicolaus Muya, ndugu Abubakar M. Rashid na ndugu Rahma Samiu Hamisi. Mkoa wa Mwanza, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ngazi ya mkoa upande wa Mwanza ni ndugu Dalina Amina Mohdi Verge, ndugu Melikigei Joseph Kahungwa, ndugu Amos Atanas Boniface, ndugu Faisal Haji Nazarani, ndugu Anna Yusuf Bujiku, ndugu Erin Chanila David na ndugu Jonathan Kavawili Salisali. Mkoa wa Njombe, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ni ndugu Krala Manfred Mtagawa, ndugu Clemens Christopher Chingula, ndugu Nixon Mahundi, ndugu Jerry Aido Lugenge, ndugu Shakila Abdalla Mtega, ndugu Isabella Humphrey Mgimba, ndugu Ronaldo Richard Msemwa, ndugu Doreen Severin Msigwa. Mkoa wa Pwani, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ni ndugu Robert Boniface Mganya, ndugu Nurzan Almadar Salmadar, ndugu Rahman Edi Hassan, ndugu Halfan Bundara Ramadhan, ndugu Yusra Juma, ndugu Fais Evarist Mirambo. Mkoa wa Rukwa, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ni ndugu Vivian G Saniga, ndugu Juliet J Salia, ndugu Ines Vilima, ndugu Sandra Kilogozi na ndugu Angel Nipethe, aidha ndugu Joseph O Malipesa. Mkoa wa Ruvuma, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ni ndugu Hanifa Musa Mkinga, ndugu Ibrahim Omari Mkulia na ndugu Pauline Godfrey Mdede. Mkoa wa Shinyanga, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ngazi ya mkoa ni ndugu Katama Lubasha Amoni, ndugu Severin Musa Andrea, ndugu Maimuna Hamisi Said, ndugu Ihan N Masud na ndugu Alex Kichele Werema. Mkoa wa Simiyu, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi wa CCM ngazi ya mkoa ni ndugu Yohana James Kapande, ndugu Shamir Aman Amir, ndugu Lameki Mkila Lamek, ndugu Kundi Kulia Maduhu, ndugu Isidori Silas Majani na ndugu Regina Joel Makwaia. Nafasi ya makamu mwenyekiti sasa, walioteuliwa kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chipukizi wa CCM kwa ngazi ya taifa ni hawa wafuatao: ni ndugu Atka Juma Hassan, ndugu Aima Omar Muhammad, ndugu Mgeni Ali Muhammad, ndugu Zainab Masud Said, ndugu Mariam Hamad Ali, ndugu Mwansalama Heri Daud, ndugu Salim Isa Nasoro na ndugu Munthir Saif Kasim. Aidha, walioteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi kwa ngazi ya taifa ni kama ifuatavyo: ni ndugu Haitham Saif Mwanyemba, ndugu Kaila Nurdin Bilal, ndugu Neema Juma Kinyonga na ndugu John Wenso Mpoto. Haya ndiyo majina mbalimbali ya walioteuliwa sasa kuweza kugombea nafasi hizi za chipukizi wa CCM. Chama cha Mapinduzi kupitia kamati yake ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na mwenyekiti Comrade Mohamed Ali Kawaida, mjumbe wa kamati kuu, inawakaribisha sana Dodoma wajumbe wote wa mkutano mkuu wa chipukizi wa CCM ambao unatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 20 hapa hapa makao makuu Dodoma. Mkutano huu wa kihistoria katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center. Huu ni ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa, kwa tunatarajia kuwa na mkutano mkubwa sana na wa kihistoria. Lakini mwisho, kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti ndugu Mohamed Ali Kawaida inawatakia wahusika wote heri ya uchaguzi na inawasa wagombea na wajumbe wa chaguzi zote kwa ngazi ya mikoa kujiepusha na vitendo vya rushwa, udhalilishaji na lugha zisizofaa Kwa kuzingatia sana lugha za staha kama tulivyo sisi wa Tanzania ni watu wastaarabu wenye staha sana. Aidha, kamati ya utekelezaji inawasihi viongozi wote na wasimamizi wa chaguzi kuanzia ngazi ya mikoa hadi taifa kuzingatia kanuni, miongozo ya uchaguzi na demokrasia iliyomo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kauli mbiu ya chipukizi wa CCM tunasema elimu na matumaini. Karibuni sana Dodoma tarehe 20, mkutano mkubwa wa kihistoria wa chipukizi wa CCM. Asanteni sana kwa kunisikiliza.